Zama ziwa Singidani baada ya mtumbwi waliopanda kujaa maji na kupinduka siku 3 zilizopita. Hatimaye baada ya jitihada kubwa za kupata miili hiyo, miili hiyo imepatikana. Akiongea mara baada ya zoezi hilo kufanyika, katibu tawala wa wilaya ya Singida Linaima Chondo anasema,
Kabla ya yote naomba niseme inna lillahi. Tunaenda kumstiri mwenzetu na yule mwingine, tusiwe na maneno mengi, ila nitoe rai kwamba kwa hawa wavuvi na wote wanaofanya shughuli katika ziwa hili, ziwa Singidani, tufate sheria, tusipoteze wenzetu. Ili jambo lina huzuni sana, tumepoteza hawa wenzetu, ikatupige katika mioyo yetu. Tuwe na huruma, tuvae mavazi ya kuokoa maisha, tuwe na wataalam tukitaka kuwapakiza watu. Mkuu wetu wa wilaya alishatoa somo kwa wavuvi na hata mheshimiwa mbunge alishatoa hizi life jackets. Ninaomba kwa yoyote anaoingia kwenye maji wajitahidi kuwa na vifaa vya kuokoa, wawe na huruma na wale wanaowapakia, hata huruma ya kwao wenyewe. Hizi mambo zinatokea sana katika ziwa Singidani. Ili tukio liwe la mwisho, tuzidi kuwaokoa wenzetu.
Mkuu wa jeshi la zimamoto wilaya ya Singida Inspector Plobi Koinga ametoa wito kwa wananchi juu ya matumizi sahihi ya vifaa vya majini.
Tumia hili ziwa la Singidani kufuata taratibu zote za ufanyaji shughuli ndani ya ziwa. Ikiwa ukiingia ndani ya ziwa lazima uwe umevaa vifaa vya kukusaidia wewe ili usiweze kuzama kwenye maji. Tuliwahi kutoa elimu nyuma huku kuhusiana na namna ya kuvaa hivi vifaa na namna ambayo tunaweza tukavitumia tukiwa kwenye maji. Hizi life jacket kama alizovaa huyu zina msaada mzuri sana ukiwa kwenye maji. Na tumewahi kutoa hii elimu katika mazingira yote, hasa hasa Kindai na Singidani. Kwa hiyo niendelee kusisitiza tu kwa wananchi wote, hasa hasa wanaitumia ziwa Singidani, kuendelea kufuata utaratibu yote kuhusiana na masuala ya usalama, na wazazi tuendelee kutia wito kwa watu wote wanaitumia Singidani.
Mmeendelea kupambana tangu juzi, jana na hatimaye kufika siku ya leo. Mwenyezi Mungu amesaidia kwa dua zetu, marehemu wetu wote wawili tumewapata na shughuli zingine za mazishi zitaendelea. Mimi naendelea kuwapa pole, lakini pia kushukuru kwa ushirikiano wenu wa hali na mali tuliopata, Mheshimiwa Diwani, wakazi wao. Mngeweza kusema wao ni Singida DC waendelee wao, lakini mkaona hili halitoshi, Mheshimiwa Diwani na Mheshimiwa Mwenyekiti na wananchi wenu kwa ujumla mkatunga mkono kwa hili. Mimi sina la kuwapa zaidi ya Mwenyezi Mungu atawapa kile kilichopungua.
Naye mkuu wa upelelezi jeshi la polisi wilaya ya Singida sambamba na polisi kata wa maeneo ya Mitunduruni walikuwa na haya ya kusema juu ya matukio katika maeneo hayo.
Yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu, ndiye anayekadiria mambo, na mara nyingi yakitokea matukio watu wengine wanavuka mipaka. Kwa mfano hili tukio ni la kufa maji, sio? Sasa katika jamii au waathirika hao waliofiwa, wengine wanaweza wakapita mipaka kwamba mbona walikuwa watano bwana, afu wakwetu wamekufa, hao wengine wamebaki. Wakaanza kuleta imani za kishirikina kwamba hiyo nafikiri ni hivi hivi tu, hii itakuwa amepigwa. Sasa badala ya kuomba Mungu tunabaki kuleta imani za kishirikina, alafu tunatengeneza uadui kwenye jamii yetu.
Maji ni kitu cha ajabu sana. Maji ni kitu cha ajabu, ni kitu ambacho unakidharau ukiona kwamba anaweza kukijaribu kwa wakati wowote. Ni wasihi sana watu wanaokuja katika ziwa hili Singidani wasio wanayadharau maji na kuyachezea. Na kipindi hiki cha mvua, hata watoto ambao wanaishi mazingira haya, sisi wazazi tuanze kuwakataza watoto wetu wasisogee katika maeneo haya. Sio tu wazazi, lakini pia jamii kwa ujumla inayozunguka mazingira haya nayo waanze kupokea na kutoa elimu dhidi ya watu wote.
Usikose kutizama Cales TV kila siku.